Umeshawahi kukaa ile unamsikia mtu anaongelea story fulani, ukapata wazo fulani ama ukafikiria kitu fulani? Ndio hivyo mimi ninavyoonaga story. Yaani zinakufanya uone vitu kwa macho ya tofauti. Watu mara nyingi tunajifunza kupitia story za watu wengine. So leo nataka nifanye segment ya story time, ambayo ni segment nataka niendeleze kwa sababu email nyingi kutoka kwa watu naongelea stori zao za maisha, nyingine zinasikitisha, nyingine zinafurahisha, nyingine ni za mapambano, ambazo nafikiria wow, itakuwa ni furaha kusikia watu wenye stori zao wanaelezea stori zao. So nataka niifanye hii segment iwe inaitwa Story Time kwenye Jiongeze Podcast. So kama una story unataka kushare na sisi, definitely niachie comment ili uweze kushare story yako. Anyway, nitaanza kwa story yangu mwenyewe. So watu wengi tunasikiaga hustling na bustling za New York, kwamba watu wako busy New York, watu hawanaga muda na mtu yote New York. Tunasikia oh, New York, New York City kuko hivi, kuko vile, wanaonyesha jinsi ni fun, jinsi watu wana celebrate, jinsi watu wana hustle na kubustle na kuhangaika hapa na pale nini na nini, maisha yalivyo mazuri. Mara nyingi nikiendaga New York naenda ku have fun, labda unakuta niko na familia ama niko na friends, tuna have fun, tunarudi zetu nyumbani. Ndio ni mji mzuri, unapendeza, unavutia, lakini watu wake yani ni maisha yao wenyewe wanayoyajua wao wenyewe. Alafu saa nyingine watu hata wanavyoongea, wanaongea rough sana, kwamba unaweza ukadhania sijui ni wana hasira, lakini ni stress tu za maisha, yani wana sound kama wako rude. Anyway, so hii wiki iliyopita nilikuwa nimeenda kwenye conference. Yani ukisikiaga kwamba watu wa New York wana mind business zao, wanamaanisha kwamba wana mind business zao. Wakati niko kule, nimecheck in hotelini, kesho yake sasa ndo naenda kwenye conference. Basi nikachukua zangu Uber, nikaenda hadi kwenye conference. Nilivyoshuka kwenye Uber na cross barabara, nikajikwaa, nikaanguka. Sasa ile wakati najaribu kujinyanyua, nikagundua kwamba labda nimeumiza mguu, kwa sababu nilikuwa nashindwa kunyanyuka vizuri. Wakati nimelala pale chini hivi, najiuliza ya maswali yote, nimefikaje hapa chini? Na wasikia watu wanapita wanaongea, naona watu wanapita wanaongea, kwa sababu macho yangu yalikuwa yako wazi. Nafikiria okay, labda kuna mtu atasimama anisaidie kunyanyuka, kwa sababu sidhani kama naweza kunyanyuka, lakini wala hamna hata mtu alikuwa anajishughulisha. Anyway, nikasogea hivi kidogo, nikaivuta pochi yangu, nikaivuta na simu, kwa sababu zilikuwa zimeanguka lakini sio mbali sana, nikavivuta. Sasa wakati najaribu tena kujinyanyua hivi, dada mmoja akawa amenifikia akaniambia, hey, unahitaji msaada? Nimekuona toka unaanguka. Toka nilikuwa niko mbali na kazana kutembea haraka haraka nikufikie, lakini sikufikii. Anyway, unahitaji msaada kunyanyuka? Nikamwambia sawa. Akanisaidia kwenye mkono hivi, nikanyanyuka. Akaniambia umeumia? Nikamwambia sijui kama nimeumia sana, lakini nasikia mguu kama vile umeumia. Kwani unaenda wapi? Nikamwambia naenda hilo jengo hapo kwenye conference. Akaniambia na mimi naelekea hapo hapo, basi nitatembea na wewe mpaka ufike pale kwenye conference. Nikamwambia okay. Basi tukatembea hadi pale, tukawa tunaongea ongea wakati tunatembea. Tulivyofika pale akahakikisha kweli nimekaa chini, na akaomba wale watu waniletee ice, yani barafu hii niweke kwenye mguu ili uweze, yani usivimbe. Basi wakaniletea ice nikaweka kwenye mguu. Yule dada yeye alikuwa anafanya kazi kwenye lile jengo, sio kwamba anaenda kwenye conference, akaenda zake ofisini. Mimi nilikuwa nimefika pale kwenye ile conference mapema kidogo, kama dakika 15 mapema. Basi nikawa najaribu tu kuchuachua mguu huku nasubiri conference ianze. Kweli conference ikaanza siku nzima hadi ikaisha, sikuweza hata kunyanyuka. Ilivyoisha conference nikapanda zangu Uber nikarudi hotelini. Kitu nilichokuwa nataka na kuna watu najua wanatamani kufika New York, lakini my friend, I don't know, tabia za watu ni tofauti, na culture za watu ni tofauti. So yani sisi wa Tanzania tuna culture zetu nzuri sana, ama ni sijui niseme ni Waafrika tuna culture zetu nzuri sana, kwa sababu wewe huwezi ukamwona mtu ameanguka barabarani afu ukampita. Lazima utataka kujua hey, ni nini kimetokea hadi ameanguka. Tena especially kama mtu amevaa vizuri, amebeba pochi, yani unajua kabisa kuna kitu kinaendelea hapa. Huwezi ukajua, labda mtu alikuwa anaumwa, at least muulize kama anahitaji msaada.
Anyway, tukiachana na New York, nikaa nimerudi zangu nyumbani, nimeenda kwa dokta kumwona ili ananicheki mguu. Sasa wakati dokta ananicheki mguu akaniambia, he, nadhani umevunjika mguu. Story ndo inapoanzia hapa. Mimi toka zamani nilikuwa nikiona damu, nikisikia mtu anaongelea kuhusu kuumia, yani mwili wangu wote unaishiwa nguvu. So nesi akanipeleka kwenye x-ray room, tukafanya x-ray, nikarudi. Dokta akarudi kunipa majibu, kunielezea nini kinaendelea. Akaniambia ni kweli umevunjika mguu, so itabidi nikutume kwa specialist kwa sababu labda utahitaji surgery, kwa jinsi ulivyovunjika unaweza ukahitaji surgery. Sasa wakati mimi na yule dokta tunaongea, yani nikaa naanza kujisikia kama kulia, kwa sababu nafikiria yale mawazo ya sindano, mkasi, kufanyiwa surgery, yani hivyo vitu vyote vinaufanya mwili wangu unaishiwa nguvu, afu kwa sababu nakuwa na wasiwasi. Yule dokta akaniuliza, mbona unajisikia hivi? Nikamwambia yani sijui ni nini, toka nimeingiza miaka 40, yani kama vile siko sawa, nakuwa na wasiwasi sana, vitu vinakuwa vinanitisha sana. Ile dokta akaniambia, wow, kwani umeshaanza perimenopause? Nikamwambia yeah. Akaniambia it makes sense. Akaanza kunipa story yake wakati yeye yuko nini kwenye perimenopause. Basi akananielezea story yake na jinsi alivyo struggle na perimenopause na jinsi alivyokuwa anajisikia, yani mpaka machozi yakawa yanamtoka, lakini alikuwa anaanza kusikia machozi yanamlenga toka mimi namuelezea tu story yangu. Akaniambia oh my gosh, yani na mimi nilikuwa najisikia hivyo hivyo wakati niko umri wako. Lakini akaniambia kuna clinic naweza nikaenda, kwa sababu yeye alienda hiyo clinic na akasaidiwa kweli na madokta wengine of course, na dawa na support group nini. Kwa hiyo akananishauri na mimi niende hiyo clinic. Basi ndo mimi na yeye tukawa tunaongelea, tukawa tunaongea jinsi gani kama wanawake unapoanza kukua unaelezwa kuhusu period, yani hedhi, utaingia mwezini, itakuwa hivi, itakuwa vile. Haya, ukiwa unakaribia kushika mimba, labda umeolewa, wanakuelezea kuhusu kuolewa, ni vitu gani ufanye, watoto ukijifungua itakuwaje, nini na nini. Lakini hamna hata siku moja mtu anaongelea kuhusu sasa umeshafikia kile kipindi ambacho unaingia kwenye kujiandaa kukata hedhi, na haya ndio mambo yatakayotokea, na hivi ndio utakavyojiandaa. Hamna mtu anaongelea hivyo, si huku nje, si huku tunakotokea sisi. Na huyu dokta kweli akawa ananiambia hata na yeye anataka aache kazi anayofanya, yani sasa hivi ni MD wa kawaida, anataka aende kuwa MD wa kufocus zaidi kwenye mambo ya wanawake, haswa perimenopause na menopause, ili aweze kuwasaidia sana wanawake, kwa sababu anajua yeye alivyo struggle na jinsi wanawake wengine wanavyo struggle, kwa sababu ana marafiki, anajua tu watu wengi wanao struggle, na ile clinic ilivyomsaidia. Kwa hiyo na yeye anataka awe kwenye hiyo hiyo department kama hivyo. Anyway, nikaenda kwenye hiyo clinic, nikakutana na huyu dokta mpya. Basi tukaanza kuongea. Nikanamuelezea huyu dokta vitu ambavyo vimekuwa vikinitokea, yani ndo kama hizo panic attacks, anxiety, depression. Saa nyingine unajisikia kama, yani kama vile uko mnyongofu sana, unajisikia kama unachanganyikiwa. Kuna kitu kinaitwa brain fog, yani unasikia kama akili yako vile kama vile ukumbuki vitu, kama unasahau vitu, ama unaweza hata ukawa kazini ukaona kama sio yule tena, yani hauko sharp, yani upo upo tu unasahau vitu, na ile inaweza ikakuletea shame kwa sababu unafikiria mimi siko hivi, lakini ninapojisikiaga hivi kazini kuna ile fog fulani hivi, yani kama wingu fulani hivi kichwani, nasahau sahau vitu. So huyu dokta nikaa naongea naye vitu vingi kweli, akaniambia oh my gosh, yeye mwenyewe hiyo clinic anafanya ni kutokana na kwamba ali go through hii stage, alafu akarealize kwamba hamna hizi support groups, hamna hizi clinics za kuwasaidia wanawake, ndio maana tunajisikia kama tunachanganyikiwa. So ila kabla hata sijaongea na huyu dokta, nilikuwa naangalia tafiti mbalimbali, nasikiliza watu mbalimbali, wanawake wanaongelea matatizo yaliyowakumba ama walivyokuwa wanajisikia wakati wako kwenye perimenopause na menopause. Watu wengine mpaka wakaacha ndoa zao kwa sababu mwanaume hamuelewi mwanamke, mwanamke anaona mwanaume yani haeleweki pia, kwa sababu unajua mwanamke unapokuwa unapitia hii perimenopause, kwa sababu ni dalili zinazotokea, huelewi ni nini kinachoendelea, na kumwelezea mwanaume hujui hata umwelezeaje, kwa sababu kila mara una hasira, Kila mara uko hivi, mara vile, hutaki hata kushikwa, ama yani tu upo upo, sio wewe wewe tena wa kawaida. Kwa hiyo wanaume saa nyingine wanaona huyu mwanamke mbona kama sio yule ambaye nilikuwa ambaye ndo nimemuoa ama ninaumjua. Kwa hiyo saa nyingine wanaume ndo hivyo wanaanza kutoka nje, ama wengine ndo hivyo unakuta wanaanza sasa ile distance inaanza kutokea kwenye nyumba. Wengine wanaamua kwamba hata ndoa haifai tena kwa sababu haoni umuhimu wake, kwa sababu mwanamke ndo huyu amekuwa crazy, lakini sio kwamba ni kichaa, yani sio kwamba amechanganyikiwa ama ni kichaa, ni hizi hormone zinakufanya unakuwa kama unachanganyikiwa, yani unafanya vitu visivyoeleweka. Basi mimi na dokta wangu tukawa tunaongea nini na nini, basi ndo akaniuliza maswali. Anyway, hata nilivyokuja huku Marekani, huku Marekani ndo wana mtindo, yani kila mtu ana gonjwa fulani, sio ugonjwa, yani tatizo fulani. Kwa hiyo unasikia watu wana anxiety, watu wana depression, watu wana panic attacks. Nilikuwa naulizaga watu, sasa ukiwa unapata panic attack unajisikiaje? Ni nini haswa? Embu nielezee, nipatie picha ili niweze kuelewa ni nini yani kinachokutokea, ili niweze kufahamu hiyo stage ikoje. Lakini ikawa hai make sense mpaka imenitokea, na hata ilivyonitokea mimi mwenyewe kama hizi panic attacks nilikuwa hata sielewi ni nini, mpaka nimeenda kwa dokta wangu huyu Gaina, ndo akananiambia unajua unakuwa unajisikia hivi, utakuwa unajisikia vile. Ndo nikawa nakumbuka, kwa hiyo vile kile kipindi nilivyokuwa najisikia vile, hii yote ilikuwa ni perimenopause, ni signs za perimenopause, lakini mimi nilikuwa siko aware. Basi nikaangalia hizi video, yani watu wanaongea mpaka wanawake, ma celebrity. Kuna huyo celebrity mmoja anaitwa Naomi Watts, alikuwa anaongelea jinsi gani yeye ilimwanzia akiwa na miaka 35, na the only reason, sababu waliogundua kwamba yuko kwenye perimenopause ni kwa sababu alikuwa anataka kupata mtoto. Basi ndo akawa anaongelea kuhusu perimenopause na ilivyomfanya na jinsi yani ilimletea hasira na nini na nini, vitu vingi tu. Watu wengine wakawa wanaongelea jinsi gani mpaka wakawa na mawazo ya kujiua, kwa sababu mtu anasema, unakuta labda anatakiwa afanye yani ama act fulani kwenye show, anashindwa kwa sababu amesahau kila kitu. Ndio hiyo brain fog sasa, unasahau sahau vitu, yani mambo ya ajabu ajabu tu. Lakini wote wanawake ukija ukiangalia, wote tuna share stories zile zile, vitu vile vile tunapitia. Na hapo basi kuna watu wengine kama mimi na marafiki wana miaka 45 sasa hivi, yani hata nikiongea nao kuhusu hili tatizo ama hizi symptoms zangu, hizi dalili zangu za perimenopause, yani hata hawaelewi naongelea nini. Lakini ni wachache. So katika watu 1000 labda wawili ama mmoja ndo anakuwa hana hizi dalili. Na hiyo brain fog, kuna watu wengine wanajisikia yani mawazo mabaya mpaka wengine wanaamua hata kujiua. Kuna ile yani ndio hivyo unajisikia kama unachanganyikiwa, afu unakuwa na hasira za haraka. Usiku unatokwa jasho sana. Usiku mtu unashindwa kulala, yani usingizi tu unapotea. Watu wengine wanapata pimples, yani ndio unakuta hata kama hujawahi kupata pimples, mara ya kwanza hii unapata mapimples kibao. Na mifupa kuuma, unakuta joints hizi viungo vinauma. Kuna watu wengine wao wanaumwa viungo. So kama umeshawahi kusikia hizo dalili, jua kwamba umehit perimenopause. Mara nyingi ni kuanzia miaka 40 kwenda juu, lakini wengine wanaanza hata miaka 38. Mimi nilianza miaka 38. Kwa hiyo mtu unakuwa huelewi ni nini kinaendelea, lakini kwa sababu hizi dalili zinakuja, zinaondoka, zinakuja, zinaondoka. Sasa unapoingiza miaka 40, mara nyingi ndio unakuwa unasikia watu wanasema kuhusu perimenopause ama menopause. Kwa hiyo ndo mtu aha, nadhani nimeshaingia kwenye hii stage. Anyway, so wanawake tunapokuwa kwenye hii stage, haituaffect tu sisi, ina affect familia zetu, ina affect wame zetu, partner zetu, watoto wetu. Kwa hiyo ni vitu vya kufikiria jinsi mtu unavyokuwa una act. Ndio maana mimi mara nyingi napendaga kusema kwamba inabidi tuwashirikishe sana partners wetu ili waweze kutusaidia tukiwa kwenye hizi stage, kwenye hii stage ya maisha. At least yule mtu wako wa pembeni anakuwa anaelewa unapitia nini na anaweza akakusaidiaje, na wewe unaweza ukamsaidiaje, kwa sababu wote mnakuwa mnahitaji msaada. Kwenye hizi video na research mbalimbali nilizokuwa nafanya, Watu wanaachana kwenye ndoa, watu wanaachana na partners wao. Wanaume kwenye ndoa wanafikiria kwa nini mwanamke anakuwa ana act hivi, kwa nini mwanamke anabadilika hivi, na akishajua kwamba ni mambo ya perimenopause ama menopause, basi afanye vitu fulani ama achukue dawa ili asifanye wote tuwe kama tunachanganyikiwa, kwa sababu wanaume pia wanaumia jinsi sisi tunavyo act. Hivyo basi, ukiwa uko kwenye hizi dalili kama nilivyosemaga kwenye video nyingine zilizopita, kamuone dokta wako. Ni muhimu sana kwenda kumuona dokta wako, na ukienda kumuona dokta wako muulize kuhusu kitu kinaitwa hormone replacement therapy, HRT. Hormone replacement therapy. So kuna study ilitokaga, yani tafiti ilitokaga miaka 70. Ile tafiti matokeo yake yakapigwa marufuku kwamba wanawake wasipewe hii hormone kwa sababu inaongeza kansa ya maziwa, inaongeza kansa ya kizazi. Basi tafiti zikaendelea kufanyika, kuendelea kufanyika. Sasa hivi nilikuwa niko nasikiliza panel moja ya madokta wanaongea. Huyu dokta mmoja akawa anasema kwamba hii ndo hormone yeye aliyomrekomendia mke wake apatiwe, kwa sababu ile tafiti iliyofanyika mwanzoni, tafiti ilifanyika vibaya kivipi? Wanawake waliotestiwa walikuwa ni wanawake ambao wameshapitiliza menopause, yani wameshapita perimenopause na menopause. Kwa hiyo hata majibu yalivyotoka yalikuwa ni majibu ambayo hayakulenga kikundi kilichokuwa kinatakiwa. So anyway, so sasa hivi baada ya kufanya research zaidi wamekuja kurealize kwamba HRT, hormone replacement therapy, inasaidia ubongo, inasaidia viungo, inasaidia mambo ya moyo, yani inasaidia vitu vingi sana, inasaidia hali yako wewe mwenyewe. So ni hormone nzuri, na again kila mtu ana react tofauti anapopata hii hormone. Kwa hiyo lakini watu wengi wamekuwa na reaction nzuri, na ni hormone sio kwamba imeanza tu leo, hii imekuwa ikitolewa kwa muda mrefu. The reason naiongelea hii hormone ni kwa sababu sijui kama Tanzania wanaitoa ama kama Afrika, lakini najua hatupendagi pia kuongelea vitu vyetu wenyewe, kwa sababu tuna ile kitu kwamba huwezi ukawa unaongelea tu maisha yako na kila mtu, ama kuongelea tu stori zako na kila mtu, especially kama mambo ya afya, kwa sababu kuna stigma fulani tunayo na tuna tabu zetu wenyewe kwamba hatupendagi kuongelea vitu ambavyo ni personal sana. Kwa hiyo embu imagine ni wanawake wangapi wanasafa kutokana na hili tatizo la perimenopause na menopause, lakini hamna mtu anayejua. Unajua, so sisi wanawake wa Kiafrika tumeshajenga kwenye akili yetu kwamba sisi ni wanawake tuko strong sana, na saa nyingine labda sio kwamba hatuhitaji misaada, lakini hatujazoea kupewa misaada, haswa either na wanaume zetu ama kutoka nje kutafuta misaada. Yaani ndio kama hivyo, msaada wa dokta ama msaada wa hospitalini ama msaada wa dawa. Mimi bado na meza zile supplements kama zile nilizokuwa nimeziongeleaga, mambo ya vitamins nini na nini, bado nazimeza, lakini homoni zangu pia zinashuka tena sana. Kwa hiyo zinapanda zinashuka, zinapanda zinashuka. So kwa mtu kama mimi, hii HRT inaweza ikawa ni muhimu kwangu, na nilikuwa naongea na dokta wangu kwamba nipime tena damu ili waangalie, kwa sababu mimi niko anemic, waangalie kwa nini niko anemic. Nichekiwe tena homoni zangu, nataka nichekiwe tena, nifanye pap smear. Pap smear ni ile ni wellness ya mwanamke, kucheck mwanamke haswa huku chini. Wanaangalia pia mambo ya kansa huku chini. Kwa hiyo inashauriwa kila mwanamke haswa ukishafikisha miaka 40. Sasa hivi wameshuka hadi miaka 35 kwa sababu kansa ya kizazi imezidi. Kwa hiyo wanataka wanawake kuanzia miaka 35 kwenda juu, at least kila mwaka ama kila baada ya miaka miwili nenda ukaangaliwe huku chini. Inaitwa pap smear. Kila baada ya miaka miwili nenda kaangaliwe ili uhakikishe afya yako ya kizazi iko sawa. Then colonoscopy. Colonoscopy ni wanapitia kwa huku nyuma sasa, wanakuangalia kwenye utumbo wako mkubwa ule colon. Kwa hiyo wanaangalia vitu mbalimbali. So wanawake ukishafikisha miaka 45 wanashauri sana ufanye colonoscopy, lakini unaweza pia ukafanya mapema. Ukiingia miaka 40 unaweza ukafanya colonoscopy. Kwa hiyo pia hiyo ni kipimo kizuri cha kufanya.
ukiwa na miaka, ukishaingiza hii miaka 40. Kwa ujumla vipimo damu, hormone, colonoscopy na pap smear ni vipimo vikubwa sana kwa mwanamke, hasa anapoingiza miaka 40 na kwenda juu. Ukiweza kufanya ukiwa na miaka 35, yani vipimo kama damu, hormone na pap smear ni vizuri. Lakini ni vitu vya kuangalia. Hii ni mojawapo tu ya kuendelea kuangalia afya yako na kujua ni vitu gani ufanye kama tayari una matatizo fulani ili kuweza kuprevent, yani kuzuia kuwa na matatizo makubwa zaidi tena ya kiafya hapo baadaye. So anyway, kuna mwanamke mmoja alikuwa anaelezea mpaka analia. Anasema jinsi gani yani hii hali imemfanya yani aone kama maisha yake yani ndio yameshaisha. Unaona? Kwa sababu tu hajui afanye nini ilivyo mbaya. Sasa kuna watu wengine wanapata dalili nzito sana, na kuna watu wengine wanapata dalili nyepesi, na kuna watu wengine wanapata tu dalili za katikati, na kuna ile group ambalo ndo hawapati dalili kabisa. Kama uko kwenye hii hali, usidhanie uko peke yako, ukumbuke tuko wengi kwenye hii hali, tuna struggle na hii hali. Cha muhimu ni kwenda kumwona dokta wako. Cha muhimu ni kutafuta njia wewe na dokta wako kujua jinsi ya kukusaidia ili usije ukachanganyikiwa. Pia pale unapojiona unakuwa na hasira za ajabu kwa watoto, kwa mume wako, kwa partner wako, inabidi wewe mwenyewe tu ujigundue ukajitulize. Na saa nyingine tunashindwa kujicontrol, lakini pale unapogundua kwamba nafanya hivi kutokana na sababu hii, basi inabidi uweze kujaribu kujicontrol. Basi mpaka siku nyingine, kama una maswali hakikisha unaacha comment, na pia hakikisha una share video na rafiki zako na wanawake wengine, kwa sababu ni elimu, tunapeana tu elimu na kufahamishana, na it's nice to kujifunza kwa pamoja. So until next time, basi tutaonana tena.